Harmonize ni mmoja wa wasanii Afrika anayepeperusha bendera ya Bongo Flava dunia nzima, na MTV imeshamtaja kama mmoja wa wanamuziki chipukizi Afrika. Lakini alianzia wapi?
Mziki mimi nilianza zamani kidogo, lakini officially kabisa kwamba naanza kufanya mziki ilikuwa ni 2010. Nikatoa nyimbo yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni 2015. Ya ndo nilipoanza rasmi kutoa nyimbo yangu ya kwanza, nikaanza kutambulika katika soko la mziki.
Ambayo ilikuwa nyimbo gani?
Ilikuwa Yola.
Ni kweli upo moyoni, sina budi nilivue pendo, ingawa kishingo upande.
Kanisa, alafu mimi familia yangu pia ni watu wa dini sana, hawasupport hata vitu vya mziki. Sometimes mimi sikagi na familia yangu karibu, let's say wadogo zangu, dada zangu sikagi nao kwa sababu nikikaa nao watashindwa kufuata ile misingi ambayo babangu kaitengeneza.
Kwa hiyo mbali na changamoto za kidini, familia, labda kuna changamoto nyingine ambazo ulipitia wakati najaribu sasa kutoka?
Kuna wakati nilikuwa nalala na babangu, mamangu na dadangu, mimi like four, yani watu nne kwenye chumba tu kimoja. So tuko tunakigawa kile chumba katikati, tunashuka ile. Baba na mama wanalala huku, mimi na dada tunalala huku. So maisha yalikuwa ni magumu sana. Sometimes nilikuwa nauza maji Kariakoo ili nipate hela ya kula na kukidhi mahitaji yangu. Lakini pia kukatishwa tamaa kuambiwa hujui. Nishawahi kwenda katika mashindano ya kuimba Tanzania, Bongo BSS, nikaambiwa kwamba hauna kipaji cha kuimba. Sijui, nikaambiwa sijui. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, sikukata tamaa. Na leo hii ya Tanzania na Afrika kwa ujumla au sasa duniani wameanza kutambua na kujua kwamba kuna mtu anaitwa Harmonize.
Mbona nilikuthamini mengi nikakusifia, sitosema hadharani, wengi wakayasikia.
Sasa baada ya Bongo Star Search ukaambiwa kwamba huwezi nini. Kwa hiyo kuna mtu ambaye alikushika mkono akamwambia Harmonize unaweza fanya hivi, ama ni kitu wewe mwenyewe umejisukuma ndio ukafikia pale ulipo?
Nilijipa moyo na nikawa natafuta management ya kusimamia muziki wangu. Mwenyezi Mungu akanikutanisha na Diamond, ndio akaanza kunisupport, nikawa under WCB. Nadhani mimi ndo nilikuwa ni msanii wa kwanza kabla ya WCB kuwepo, so wakaanza na mimi.
Unafanya nini ili kuhakikisha muziki wako unafikia soko la Afrika kwa jumla na dunia nzima?
Kama ukiwa unaimba Kiswahili, muziki wako unakuwa unawafikia tu Afrika Mashariki na kidogo watu wa nje, kwa sababu wanakuwa hawaelewi Kiswahili. Lakini tunajivunia lugha yetu ni nzuri na tunaipenda sana, lakini tunajaribu kufanya kuchanganya kwa Kiswahili na Kiingereza ili muziki wetu uzidi kuwa wigo mpana. Lakini pia tutakapochanganya Kiswahili na Kiingereza kidogo, mtu anayejua maneno ya Kiingereza atatamani kuelewa ulichoimba kwa Kiswahili ni nini. So atakuta anajifunza automatically Kiswahili ili aelewe umemaanisha nini.
Mtoto ambaye anakutizama sasa hivi au kijana akafikiria, mimi unajua niliwahi kuambia kwamba siwezi nini, unaweza kumshauri vipi?
Kitu cha pekee ambacho naweza kukuambia ni kutokata tamaa na amini, kwa sababu hata mimi before sijawa Harmonize nishakatishwa tamaa. I believe that utafanikiwa.